Mara zote wakati watu wenye wivu wanainuka juu yako, Mungu hukukinga, hukulinda, hukutunza. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao hatuwezi kukwepa kuinukiwa na watu wenye wivu, lakini tunalo tumaini ya kwamba wainukapo wao, basi Mungu anatutetea na kutupigania na kutuchunga na kututunza na kutulinda na kutuhifadhi. Mkono wake unakuwa pamoja nasi na neema yake inatufunika kwa namna ya ajabu. Sasa Biblia inatuwekea wazi juu ya yale yaliyotokea kwenye maisha ya Yusufu, na ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 9 na ya 10 tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema wale wazee wetu wakamwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja naye. Na aya inayofuata, aya ya 10, akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Kwa hiyo nikusihi moyo wako usivunjike, usianze kuogopa kwa sababu watu wenye wivu wameinuka juu yako na wanapanga mipango, na pengine mipango yao inaweza kuwa inatimia au kutekelezeka. Bado Mungu yuko pamoja nao. Yeye atakubeba, atakuhifadhi, atakutunza, atakuchunga katika neema yake. Biblia inasema hivi, alimtoa katika dhiki zake zote. Na wewe mahali popote ambapo watu wamekuinukia wakakusukuma mahali pa uharibifu, Mungu akutoe katika dhiki zote. Na pia akampa fadhili na hekima mbele ya Farao. Mungu akupe fadhili na hekima mbele ya watu wengine ambao watakupa kibali cha kukaa mahali pa juu, watakupa kibali cha kuinuka tena. Na ndivyo Mungu atendavyo kwenye maisha yetu. Upaswi kuwa na woga na mashaka ndani yako, upaswi kuhofia itakuwaje, bali ujue hakika ya kwamba wakiinuka wenye wivu, Mungu bado yuko pamoja nawe na atakutoa katika dhiki zote, atakupa kibali cha kuinuka na kustawi sana kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ni kweli unaweza kuteteleka katika hali ya mawazo ya kibinadamu, lakini usiogope neno lolote, usitie shaka moyoni mwako, uwe na uhakika ya kwamba Mungu anakuvusha, Mungu anakushindia, Mungu anakupa neema na baraka yake itasimama nawe daima. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia vipindi hivi, na tuombe. Bwana Yesu, ninakusifu na kukutukuza kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Naomba wingi wa neema yako na baraka yako viwe juu yake. Mahali popote wanapoinuka watu wenye wivu kutaka kuharibu chochote katika maisha yake, wewe Bwana ukamtunze, ukamchunge, ukamlinde, ukamhifadhi. Mkono wako uwe pamoja naye, ukamtoe katika dhiki zote, ukampe kibali na hekima, e Bwana, ili akastawi zaidi ya vile ambavyo wametarajia ya kwamba atakwama, atashindwa. Neema yako iwe pamoja naye. Tembea naye katika hatua zote za mwaka huu, ukamfadhili, ukampe neema, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Asante sana, Mungu akubariki.